Fanywa kwa faragha. Faragha ni yanahusu tu wahusika, haturuhusu wateja wengine. Wanaruhusiwa kuwepo tu kama ni wazazi wa mtoto na mahakama iwe imekamilika kama hakimu, mwendesha mashtaka, karani na afisa ustawi na mtoto mwenyewe mhusika, na kama wakili atakuwepo basi ataruhusiwa. Nadhani ndio hivyo. Hiyo ni katika kulinda maslahi ya mtoto, sababu mtoto akiona mazingira magumu wakati mwingine anaweza siongee ukweli au anaweza kashindwa kuongea. Ndio maana wanazuia watu kuhudhuria watu wengine zaidi ya wale watu wa karibu yake. Dhamana katika mahakama ya mtoto. Dhamana ni haki ya msingi ambayo mtuhumiwa yoyote anatakiwa kupewa, hasa hasa mtoto, isipokuwa kwa mashtaka ambayo sheria yenyewe inatamka kwamba dhamana isiruhusiwe. Kwa mfano mauaji. Adhabu zitolewazo katika mahakama za watoto. Baada ya mahakama kusikiliza, inakuja na uamuzi ufuatao mbele ya mahakama za watoto. Moja, mahakama yaweza kutoa adhabu kwa kipindi fulani, yani kwa masharti, kwa uangalizi. Ukiwa nje, uendi mabusu ya magereza. Unakuwa nje lakini utapewa masharti kwamba ufanye nini na nini. Wakati huu unaangaliwa kama umebadilika. Adhabu nyingine ambayo mahakama ya watoto inaweza inatoa ni pia ni kulipa fine kwa yule uliyemtendea, uliyemkosea. Pia kuna adhabu nyingine ka adhabu ya kuripoti kwa afisa ustawi kwa kipindi ambacho kitapangwa, labda kipindi cha miezi 3 au kipindi cha miezi 6, kwamba kila asubuhi unaenda kuripoti katika ofisi ya ustawi, utasaini, atakueleza kazi ndogo ndogo pale, unarudi, unaondoka. Pia kuna adhabu nyingine ya kupelekwa katika shule maalum tunaita approved school. Kwa mfano kuna shule inaitwa Ilambo, iko Mbeya huko. Ilambo ni shule ya mafunzo kwa watoto watukutu ambao pia ni sehemu ya adhabu. Pamoja na adhabu hizo, mahakama pia inaweza kutoa amri mbalimbali kama mlalamikaji kulipwa fidia na mshtakiwa, kulipwa fidia na mtuhumiwa. Kama ulimsukuma, umemuumiza, sasa inabidi ulipe fidia. Na unalipaje fidia wewe ni mtoto? Ni kazi ya wazazi ama walezi.